Kwa mara ya kwanza anashinda fainali ugenini. Mtu amekunywa 3-0. Mbona anatoka moshi? Hapana, amekuwa volcano, ni mlima huo au? Yesu na Maria anatokota. Haki ya Mungu shote inaivisha. Bwana amefanywa ndafu. Tafikiri ndafu ya kimaroni akipeleka kwenye sherehe. Nilikuwa nimejipanga. Unajua ni dawa gani nimetumia? Sikuelekea sio msee. Msee aliniambia ukiweka kidogo kwenye mtambo wako lazima akanyage. Sasa mara mbona asili kutoa moshi? Na sasa hapo kacheka cheka kijinga jinga, kumbe maua kwanza.
Kitu tutamfanya hatasahau maishani mwake. Kitu nitakachofanya mimi, kitu nitakachofanya, kitu nitakachomfanya.
Njia sio hapo, zunguka kule getini.
Wewe atantangiza pumbavu. Mwenyekiti, huyu sio mtu alichonifanya. Yaani unajua amenipiga kitu. Huyu sio mtu kabisa wa Tanzania. Uhamiaji, migration, nitaongea nao. Kama sio Cambodia, katokea Sudan, kanipa kitu mwanaume, nikayumba, nikayumba mwanaume, kufumba macho nafumbua hivi, naona nipo gizani, naona malaika wanafanya jogging, wanapasha. Nikasema we, nimekufa? Nikasema hapana, huwezi kufa kirahisi, kwanza sina tabia hiyo. Kafumba macho tena, nikajikuta kama najisaidia haja kubwa stendi, nikafumba, mbona nakufa kirahisi? Hicho ndio kilichokuwa kinaniuma, nakufaje kirahisi? Nikafumba macho, kuja kufumbua, yaani nanukia mishikaki, nanukia mishikaki mwili mzima.
Bwana Mboka, Nimechoka na hizo yani yani zako. Kuna shida gani?
Ula amenipa awe we, sio mtu mzuri ule, ila ngwambie mwenyekiti, mimi sijaja kukwambia wewe, sijui nimekuja kukupa taarifa. Ukisikia hapa mtaani watu mpeleke mpeleke, wamekamata hivi kiroba kimelala juu kwenye jeneza, ujue mwana Mboka Mboka Manyema shaua mmeisha hiyo.
Nimechoka. Naomba uondoke. Naomba uondoke. Naona unanipigia kelele tu hapa.
Imeisha, naenda.
Pombe bwana.
Pombe wapi?
Kweli sio chai.
Hello baby. Mambo. Ndiyo, nimeshatoka shule, nipo kwenye gari naelekea nyumbani kubadili kisha nakuja. Sawa mpenzi wangu. Ah, siwezi sahau. Usijali, yaani dakika 5 tu niko hapo.
Wewe mpumbavu. Unafanya nini kwenye gari unakaa kuongeongea upumbavu hapa sasa hivi? Hivi nyie mnajua wazazi wenu wanateseka kiasi gani kuwatafutia ada? Unajua mamako anateseka kiasi gani kukutafutia ada wewe? Alafu unakaa kwenye gari hapa nyaka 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 nyaka. Shenzi wewe. Teremka kwenye gari yangu.
He?
Shuka kwenye gari yangu. Wewe
We konda vipi?
Nini wewe?
usinitingishe fala, nitakuua mimi.
Wewe utamuumiza mtoto wa watu bwana.
Alafu sikiliza nikwambie, sikia nikwambie wewe. Hivi unajua wazazi wanateseka kiasi gani kutafuta ada wewe?
Sawa.
Alafu unakuja kumtetea mpumbavu kama huyu. Hawa abiria wana umuhimu gani kuliko mpumbavu?
Sio kwamba namtetea, nisikilize, huyo mtoto wa watu utakuja kumuumiza hapo upate kesi.
Achana na mimi bwana wewe. Shika hela zako, sikia. Na kazi yako Mr. Shika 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 shika. Mazoea na wewe ndio staki.
Mbona unakuwa sio mstaarabu lakini? Na unaongea ongea na simu, mbona naomba nani hiyo uniform ya kazi hiyo ujue.
Na mimi sina haja nayo, nimekwambia nataka uniform mimi nimekuwa mwanafunzi.
Sawa, hiyo uniform ya wapi ya kampuni hiyo?
Wewe usinitishe bwana, mimi mwenyewe sio mwanafunzi wala nini wala uniform yako sitaki, sikia nikwambie. Wewe acha upumbavu. Mtoto anakaa kwenye gari anaongea upumbavu afu unamtetea. Huyo mtoto ana thamani kubwa kuliko abiria unaotaka kuwawahi. Na kuanzia leo mimi na wewe tusijuane, fala wewe. Yaani wewe ni fala kama mafala wengine.
Sasa unatukana mimi?
Wewe kwenda zako bwana.
Wewe waomba kazi leo leo unaletea kiburi bwana.
Kwenda zako. Wewe usinizoee, unasikia? Kuanzia leo mimi usinijue fala wewe.
Sasa mimi nana nani? Mbona
Wewe ni fala kama wewe ulikuwa unapiga simu kwenye gari. Shenzi wewe.
wanitukana mimi, wanitukana wewe? Mwana haramu huyo wewe.
Vipi mwenzangu wewe? Ushanunuliwa kila kitu?
Mimi nishanunuliwa kila kitu. Hapa nilipo nasubiri tu shule zifunguliwe niende. Tena nina raha. He. He.
Mwenzio mimi mpaka nakuonea raha.
Kwa nini?
Mi sidhani kama nitaenda shule. Hapa kilichobaki ni kudra za Mwenyezi Mungu tu.
Jamani.
Acha masiara yako. Unaniokota, unaona mimi ni kisibo, eh?
Sio na kuona kizibo. Yule mama nakwambia kapandisha mashetani kawa kama simba. Kila atakayemshika huko amvuta kule, kila atakayemshika huko anamvuta kule. Kakusanya mijana dume hiyo kama saba hivi, amenyana nayo. Kasema te, toba Arabi, tabu gani?
Kama ni kweli, hapo kuna vitu viwili. Yule mama kama hajachanjiwa akapata hizo nguvu, itakuwa umelogo ukashindwa kumdhibiti. Nakwambia
Hivi mbona penda mambo ya kishirikina wewe? Yaani kila ukiongea wewe neno lako la mwisho lazima umalizie na ushirikina. Ukifikisha miaka 45 wewe lazima utakuwa mchawi.
unanahesabia miaka. Ina maana umeshaenda kwa mtaalamu, amekwambia 45 nikikung'uta nitapata matatizo. Kama unachukua nyota. Eh?
Ani hilo ndo nalojua tu. Sasa hatua ya mwisho ile mama kavua sare ile. Kazunguka kwangu kule kanitupia. Enda mbio atukana matusi kweli kweli. Alivyoondoka nikasema afadhali. Haya nafanyaje? Natoka hapa conductor nampata wapi? Nikajuta, bora ungekuwepo, ungekuwa umekaa mbele pale au nyuma, at least ungekuwa unaendelea na biashara.
Basi kitu kinachoonekana hapo, yule mwanafunzi atakuwa ndugu yake. Mtu hawezi kurupuka amfamie mtu, lazima kuna kahusiano chochote pale.
Te, hawa wanajua wajuana wapi wale? Hawajuani shilingi. Kisa yule mtoto alikuwa anaongea na simu, ile ongea na simu yule mama kamvaa. Sasa nageuka hivi na vurugu imepamba moto kweli kweli, nikaeka gari pembeni. Hii kilichotokea. Hey.
Tuachane na story za huyo mama, kwa sababu kwanza mimi sijamuita. Wewe ndio ulimpatia kazi. Unasikia bwana? Kwa hapa nilikuwa nakusikiliza tu, hata kama muda muda kafanyaje? Kasogee. So unanielewa. Ana mbele tunakula nini?
Hakula, simemwambia yule mama tukatikatie mboga ile ya majani, tunauchanganya na uono. Alafu nakupigia limao utakula ugali mkubwa wewe kweli kweli.
Uono. Uono ni nini? Unataka kunilisha macho? Na kama ni macho, ni macho ya mnyama gani?
Uono wewe utaujua wapi wakati wewe wa bara? Uono wa pwani tofauti kabisa, ila utakula utauona.
Yaani mafitu yenu ukizungumzia habari ya huko kwenu sijui mambo ya pwani pwani. Umenikumbusha leo nikasema ni 5 vitu vyako elfu unavyofaaga.
Haki ya Mungu wewe una shida. Kama unaweza kufaili dubu yako ukatoka mpaka stendi. Wewe ni jasiri. Msanii nimefuatwa hapa, upepo unaopita huku chini. Kiru ne bala. Sasa wewe unaendeshaje gari? Wewe baridi unaupataje? Eh?
Sasa hivyo ulivyofunga yenyewe pia umekosea. Msuli tangu lini wafungwa hivyo? Alafu umevaa na boshori juu, huwa avaliwa na barashie.
Sasa hata ukitaka kuja hapa si unapata shida tu msee.
Bwana hayo.
Eh. Mama changamka mboga tukale ugali.
Nimemkosea nini Mungu? Mbona mambo yangu yanakuwa mazito? Na siamini kama kweli nimeshindwa kumsomesha mwanangu.
Mama. Mama. Yule mwanafunzi ungeachana naye tu mama, wewe endelee na kazi.
Sawa mwanangu.
Twende basi ndani.
Tangulia na kuja.
Haya.
Ndio hivyo ndugu yangu. Kimbilio langu la mwisho ni wewe.
Kiukweli ila ninayo. Lakini ndio iko kwenye budget. Nina sare ya harusi nataka nikanunue. Na ndugu yako Batuli kanikopa 50,000 ya kwenda kununua wigi.